Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana CEO, outgoing CEO wa Singida Big Stars. Inawezekana wengine hawanifahamu, naomba nijitambulishe kidogo. Naitwa Jafet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy. Taasisi ya Fountain Gate inamiliki shule katika miji ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, lakini vile vile tuna taasisi za michezo. Tunayo club ya Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki championship, lakini vile vile tuna timu ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini vile vile tuna Sports Academy ambayo iko responsible kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni taasisi ambayo mimi naimiliki. Sasa katika mwendelezo ule ule, tumeona fursa ambayo imetokea Singida Big Stars, na kama ambavyo ameeleza outgoing CEO, wameona watafute mtu ambaye anaweza aka take over timu ya Singida Big Stars, na sisi baada ya kuona kwamba iko ndani ya malengo yetu tukaona hii ni nafasi nzuri kwetu na tukakubali kuichukua timu ya Singida Big Stars kwa makubaliano ambayo kama alivyoeleza hayo masharti. Moja hilo ni kubwa la kusema kwamba timu ibaki Singida. Kwetu sisi hilo sio changamoto kabisa, kwa sababu sisi kama ambavyo nimeeleza tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tunaweza kuwa sasa Singida na pengine tunasafiri tunaenda mpaka Mwanza na Shinyanga. Fountain Gate inaweza kwenda Tanzania nzima, na ndio lengo letu, kwenda kuendeleza soka pamoja na kutoa elimu iliyo bora katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa changamoto yoyote kubwa, lakini sisi kwetu tunaona kwamba kwa kuichukua Singida Big Stars tutaweza kutoa nafasi kwa vijana wetu kuweza kuendelea zaidi kwenye talent zao. Sidhani kama mnafahamu Fountain Gate ina timu mpaka under 7. Tuna vijana chini ya miaka 7, tuna vijana chini ya miaka 9, 11 kuendelea mpaka the senior teams. Kwa hiyo tunadhani siku moja tunataka hawa vijana wetu wapate opportunity ya kuonekana kwa kucheza kwenye timu zilizo kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Wakiweza kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania, then wanaweza kuonekana na wanaweza kupata ajira iliyo kubwa. Kwa hiyo hilo likatupelekea kukubali kuichukua timu ya Singida Big Stars, na kuanzia sasa timu ya Singida Big Stars itajulikana kama Singida Fountain Gate Football Club. Na kama tulivyosema mwanzo, bado wataendelea kuwa Singida. Nataka niwahakikishie watu wa Singida kwamba timu itaendelea kuwa ya kwao, tutaendelea kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ikiwa Singida. Singida Big Stars wamefanya makubwa. Nachukua nafasi hii kupongeza CEO na timu yake yote pamoja na board kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi ambacho wameongoza club. Kama ambavyo wameelezea mafanikio kuingia kwenye top 4, ni moja ya mafanikio makubwa katika mwaka wa kwanza wa kushiriki kwenye Premiership. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Singida na sisi tunaheshimu hilo na tumeona tuna haja ya kuona jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa la kwanza nataka niwaambie sasa Fountain Gate Academy imeichukua Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Pengine kunaweza kukawa na swali sasa, kuna timu yetu ya Fountain Gate Football Club ambayo iko pale Gairo, na nichukue nafasi hii kusema mazungumzo yanaendelea kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate ile timu iendelee kuwepo, lakini nataka vile vile niwahakikishie wakazi wa Gairo kwamba timu itaendelea kuwepo, Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Namna gani tunaongea na viongozi wa TFF na wasimamizi wa mpira kuona jinsi gani ambavyo Legally inaweza ikaendelea kuwepo na ikaendelea kufanya shughuli zake, lakini ile timu itaendelea kuwepo na itaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Nitaka vile vile niwatoe hofu wakazi wa Gairo na wapenzi wa Fountain Gate Football Club. Sasa katika kuhakikisha tunakwenda kutengeneza a professional club, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na board ambayo inaenda kusimamia uendeshaji wa timu ya Singida Fountain Gate, na naamini watu ambao tumewachagua watatusaidia kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo makubwa ambayo tunayo. Na mfumo wetu wa uendeshaji sasa utakuwa, klabu itakuwa ikiendeshwa na board ambayo itakuwa na wajumbe 9 na ikiongozwa na president wa club. Kwa hiyo mimi nitakuwa president wa club, Japhet Mboto Makau, na nitakuwa na board ya watu 8 sasa ambao tunafanya nao kazi, na pengine kwa haraka haraka ningeweza kuwataja. Tumeona kuna haja vile vile ya kuheshimu mchango mkubwa ambao umefanywa na bodi iliyopita pamoja na baadhi ya watendaji waliopita, na tukaona kwamba kuna haja ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo tumemwomba John Kadutu, mbunge mstaafu, kuendelea kuwepo kwenye board ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini vile vile tutakuwa na mbunge wa Singida Musa Sima, mbunge wa Singida Musa Sima, kwa sababu hii timu tunataka watu wa Singida waende kuitambua kwamba ni timu yao. Basi tumemuomba na yeye tushiriki naye kwenye board kama board member. Lakini tutakuwa na mbunge mmoja wa wabunge machachari Festo Sanga, nadhani mnamfahamu, ni mtu wa mpira na mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Lakini tutakuwa na Joseph Msafiri Mjingo, huyu ni principal wa shule za Fountain Gate, kama kwa ajili ya kuendeleza ile azma ya kuendeleza vijana kutoka kwenye level ya chini, tunahitaji watu kutoka kwenye shule ya Fountain Gate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mwendelezo unakuwepo. Lakini tutakuwa na Mheshimiwa Alex Mnyeti, Alexander Mnyeti, mnamjua ni mtu wa mpira, ameinvest sana kwenye soka na tumemuomba atusaidie katika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza gurudumu hili na amekubali. Lakini tutakuwa vile vile na advocate Omari Kilwanda. Huyu ni advocate wa taasisi za Fountain Gate kwa kipindi kirefu na tunaona anaweza akatusaidia kwenye eneo la sheria. La vile vile tutakuwa na mtu anaitwa Ibrahim Mirambo, mkazi wa Singida, kwa ajili ya kuweza kutuunganisha na wakazi wa Singida, na nabakia na nafasi mbili ambazo nitaenda kuzitangaza siku zijazo, kukamilisha timu ya watu 9 watakao kuwa members wa board ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini vile vile katika wakati huo huo tumeona kuna haja sasa ya ku strengthen management kwenye utendaji wa taasisi. Kuna level ya board, kuna management, and then kwenye mpira sasa kuna technical part. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya ku strengthen the management ya timu yetu, na hivyo tumemchukua mmoja wa very experienced manager wa mpira, kwa sababu amekuwepo kwenye mpira kwa kipindi kirefu na experience ya kutosha, Mr. Olebile Sikwane kutoka Botswana. Yeye atakuwa CEO wa Singida Fountain Gate Football Club. Naye sasa tutatengeneza management yetu nzuri ambayo itamsaidia CEO katika kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa na utekelezaji wake unakuwa mzuri. Nadhani kwa sasa nitaka niyatamke hayo, lakini nimalizie tu kwa kusema nataka niiweke wazi, Fountain Gate, Singida Fountain Gate ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Akija mkubwa yoyote tunapiga, na tunataka tutengeneze timu ya kizazi kipya.
Tunaamini with the resources ambazo zipo, tunaamini na kutokana na msingi ambao umeweza kuwekwa, Singida Fountain Gate inaweza ikawa moja ya timu bora sana, na mnajua kwamba tunakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri na kuiletea heshima nchi ya Tanzania. Labda kabla hatujaruhusu maswali, nimpe nafasi the new CEO Sikwane kama anaweza akasalimia kidogo. Please, karibu.
Thank you. Thank you.
I think you should come.
No, ungebaki hapa akachukua. Okay.
Is zote
Yeah. So
Pengine